Episodi ya 4 inaanza, watu wanalalamika sana kwa nini viongozi wao waondoke na kuacha wao wako hapo. Alafu Crown Prince anakuja akijua ni muda sasa wanakaribia watu waondoke, anafika anakuta raia tu ndo hapo, wazee wa kazi washajiacha na kusepa. Yang Shin anamshauri Prince wachome tu miili kabla usiku haujawadia, lakini watawezaje sasa na watu ni wengi mno na muda huo tayari ni mchana. Wazo likawa watafute tu sehemu wajilaze kwa usiku huo, kisha asubuhi ya kesho watajua wanafanyaje sasa. Hivyo wakaamua kuelekea zahanati, maana kidogo ana usalama wa kueleweka. Wakati wako njiani, wazee na watoto wakabebwa kwenye gari ya farasi. Jioni ikawafikia, hivyo mazombi akaamka na kuanza kuwakimbiza. Wakajitahidi sana kukimbia na kusukuma gari zao za farasi, wakafika mahali gari moja ya farasi ikakwama kwenye mawe. Ndani wamo wazee na watoto, hata hawawezi kukimbia na mazombi ndo hao wako karibu yao. Mlinzi wa Prince anamwambia mkuu, wewe kimbia tu jiokoe, alafu sisi tutajua cha kufanya. Jamaa anamwambia mimi si kama watu wengine, huwa sikimbia watu wangu muda wa shida. Acha mdomo, shika gari, sukuma tuondoke. Wakasukuma mpaka likafanikiwa kutoka. Wengine tayari wamo ndani mule zahanati. Prince, mlinzi wake na Yang Shin ndo wako wanapambania kombe kukimbia kwenda kwenye zahanati na ile gari ya farasi. Yaani ukijikwaa tu umeisha. Yang Shin akapanda juu akaanza kuwapunguza kwa risasi. Mlinzi wa Prince alipoona wamesogea akajirusha kumkata mmoja kichwa. Prince anamsihi sana amke alafu aanze kukimbia. Bado kidogo tu waweze kuingia. Mwishowe wakafanikiwa kuingia katika mlango wa zahanati. Kunako melini wakuu wanakula zao matunda na kufurahia kuelekea Sangju. Ghafla wanasikia sauti, kumbe mama yake ex commando mtoto wake aliathirika, akamfunga hivyo hivyo na kumbeba. Kwa jamaa akawaamkia kwenye meli. Watu waliishia tu kujitupa kwenye maji, maana ndo ilikuwa namna pekee ya kuweza kupona. Ukikaa tu ndani unaliwa na mzee baba. Wakati huo zahanati, mazombi anasikia tu harufu za watu na kutamani kuingia kuwatafuna, lakini ngome wakajitahidi kuiweka tight sana, wanalinda kila mtu, macho makavu. Zombi ikosea hatua tu watu wako naye wenye moto, panga, mishale na kila kitu. Mpaka asubuhi ikafika, Prince amekaa ndani anawaza, akaitwa nje na mlinzi wake. Kufika nje wanamshukuru sana kwa kuokoa, kwani yeye yuko tofauti sana na wakuu wengine. Akawapa pia na nyama ambazo huwa wanapewa wakuu kwenda nazo safari, basi watu wakafurahia sana. Prince anamwambia mlinzi wake kwamba yeye anataka kwenda Sangju kuonana na Lord Anhione. Basi Yongshin aliposikia hivyo akamwomba Prince basi aweze ongoza njia, maana yeye ni mzaliwa na amelelewa Sangju. Mara mlango wa zahanati unagongwa, kuona haufunguki, askari wa malkia wanatoa taarifa kuwa Prince anatakiwa kwenda Hanyang akasikilize kesi inayomkabili ya uhaini. Wananchi wanaona kwamba hawa jamaa watakuwa wanakosea, watu wakagomea ndani. Kumbe bwana Hakju kweli kapata kichwa cha mtoto wake na anaapa kufa na Crown Prince. Ndio maana hawa askari wapo hapo kumchukua jamaa wamrudishe Hanyang, na kwa sababu wamebana, askari wakaanza kurusha mishale, watu wakajificha, lakini kadhaa wakiwemo watoto wakashindwa na kuuliwa kwa hiyo mishale. Prince anawaza tu wanakufa hivi kwa sababu yangu. Yangshin naye akadakia ndio ni kwa sababu yako wewe, wanakuita afu hutaki kutoka, maana yake ni nini sasa? Mpaka watu wakawa wanashangaa, wewe unataka kumsindikiza huyu mtu kwa naye Sangju, hasa nakuja tena sasa hivi unamkandia. Jamani, ana kisirani kinoma. Basi raia wakajitega vizuri, askari walivyoingia tu ndani wote wakawaua kwa risasi na mikuki, na waliobakia mlinzi wa Prince akawazubaisha kwenye moshi huko mwituni, wao wanamfuata, kumbe sio yeye ambao wanamtaka, na mwisho wa siku pia akawapoteza. Zahanati nako ikabidi watoke, maana tayari pameshaharibika, hapawezi kuwafaa kwa ajili ya siku inayofuata. Huko Hanyang ripoti zinakuja kwamba signal ya moshi ikaonekana, na hivyo tahadhari ikatolewa kwamba kuna uwezekano kuna janga lipo tayari katika maeneo ya Joseon. Wazee wa ushauri wakaona haiwezekani, mbona imekuja hii ni signal na mfalme afanye lolote, hata kama ndo anaumwa, kwa nini asitoe hata tamko la dharura juu ya hali inayoendelea? Mzee mmoja akasema, mimi nataka kwenda kuonana na mfalme. We, malkia akataza kwenda kwa mfalme kwa sababu ya ugonjwa, lakini mzee akagoma kabisa na kwenda ndani kumuona mfalme. Wanafika kule wanakutana na walinzi wanawagomea kabisa na kuwatolea mapanga. Ghafla akaja babu wa michongo akawaruhusu waingie, anawaambia hawa ni nguzo muhimu sana nchini, lazima watakacho kifanyika. Malkia akawaona na kuanza kuwauliza mnataka nini? Wanaambia mheshimiwa, signal ya moshi imetokea, naomba utoe agizo lako na kutokuonana na mfalme, inabidi tukaonane naye tujue kwamba yeye maagizo yake ni yapi kuelekea kile ambacho tumekiona. Malkia akaishia kukaribia sana kuto kumtii. Mzee anamwambia tu emtoka njiani. Mtoto mapema sana akatoka. Wakuu wakakaa pale chini tayari kwa ajili ya kuonana na mfalme wao awaelezee kwa nini yuko kimya. Basi pazia likafunuliwa, wazee wakaingia pale kwa heshima zote na kusujudu mbele ya mfalme, lakini Lord Cho Hakju anawaonya juu ya chaguo lao. Jioni inaingia, mzee anaamka chumbani, wako wazee tu wamesujudu zao, wanaamka wanamwangalia, ni mnyama sio mfalme. Wazee waliogopa sana kuona zombi badala ya mfalme wao. Sasa Lord Cho Hakju anauliza sababu mfalme yuko hivi ndio tuseme si mfalme wetu tena.
Ukweli ni hapana, maana bado hajafa. Kwa wote mliosapoti upepo mpya wa mfalme, nyinyi na familia zenu mkamatwe na kunyongwa hadi kufa kwa kusaliti kiapo mlichoweka. Basi mzee aliyokuwa mbishi mbishi akachukuliwa na kunyongwa kwa usaliti. Episode ya isha, Malkia Cho yuko na babake, anamuuliza umepata ulichokitaka? Mzee anasema ndio, kasoro kumuua Crown Prince tu, ila namna pekee ya kufanya mambo yaende ni kuhakikisha kwamba wazaa mtoto wa kiume, sawa? Na episode ya 4 inatamatika hapo. Mimi naitwa Winani na hii ni Winani Brand. Asante sana kwa mmoja watu ambao wanafuatilia mfululizo wa simulizi hii ya Kingdom. Basi hakikisha pia kusubscribe kama bado, ili wa kwanza kupata updates kila ninapoziachia, na kesho tena itakuwa ni zamu ya episode nyingine. Asante sana, kwa heri.